Jambo ambalo hufahamu mpenzi mtazamaji ni kuhusiana na bifu ambalo Marioo pamoja na Abigail Chams walijaribu kulitengeneza wiki kadhaa nyuma. Ikumbukwe tu kwamba wimbo ambao Marioo alimshirikisha Alikiba, ilibidi ile verse ambayo ameimba Alikiba aipate Abigail Chams na alisha record na vitu vingine kama hivyo. So ghafla ikatokea tu kwamba Abigail Chams akatolewa, ama Abby Chams kama mnavyofahamu, akatolewa kwenye ile ngoma na akawekwa Alikiba. Sababu za kumweka Alikiba kwenye ile ngoma Marioo mwenyewe anazijua na amezielezea. Anasema tu kwamba aliamua tu kwamba hii ngoma yangu nimweke msanii mkubwa kama Alikiba na nimtoe Abigail Chams, lakini kitu kingine pia ni vibe ambalo alikuwa nalo wakati huo, akaona kwa nini nisibadilishe ili kutengeneza kitu bora zaidi. Lakini Abigail Chams pamoja na timu yake waliweza kumtumia ile verse ambayo Abigail Chams alirekodi kwenye ile ngoma ya The Love Song ambayo Marioo alimshirikisha Alikiba na kulalamika kwamba Marioo amewadhalilisha na vitu vingine kama hivyo. Stories zikawa nyingi, lakini Marioo mwenyewe akafanya interview kupitia kipindi fulani cha televisheni, akachimba mkwara mzito sana na kumwambia kwamba Abigail Chams ni mtu ambaye Marioo anasema kwamba Abigail Chams ni mtu ambaye amemsaidia sana na ameplay role kubwa sana katika mziki wa Abigail Chams na hakupaswa kufanya kitu kama hicho yeye kama msanii mwenzie, na stop kumzungumzia. Na hili lilitokana na kwamba Abigail Chams pamoja na familia ya Kajala, anamaanisha Paula na Kajala mwenyewe, wamekuwa katika mizozo na vitu vingine kama hivyo, kwa kudai kwamba mama Abigail Chams anadai kwamba Paula anamharibu Abby Chams na ugomvi ulianzia hapo. Kwa hiyo Kajala pamoja na mama Abigail Chams wakaanza kurushiana madongo na vitu vingine kama hivyo, na stori zilikuwa ni nyingi, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza Abigail Chams ana bifu zito na Marioo na haijulikani mwisho wake ni upi na ili sakata litaishia wapi, ingawa halisemwi, lakini ni bifu zito. Tuachilie mbali katika mapenzi ya Paula na Marioo na kutokupasana na familia ya Abigail Chams, lakini Marioo kama Marioo mwenyewe na msanii mwenzie ni watu ambao hawapatani. So far ili bifu linaendelea kuwa kubwa na haijulikani mwisho wake utakuwa lini. Mimi naitwa sponsor, bye bye. Naomba uniambie katika sehemu ya comment, hizi bifu ambazo zinatengenezwa huwa ni za kweli au zinakuwa tu ni za kutuchangamsha sisi mashabiki? Bye bye.